Ni tunathibitisha ukija Bongo basi ukisikia mwana hip hop ni mtu anafanya mziki mgumu, ni mtu ambaye ana misimamo yake katika music. Lakini tunaambiwa kwamba hip hop ni utamaduni. Lakini je, huo utamaduni ulianzia wapi na chanzo chake ni kipi? Na je, muasisi ni yupi? Karibu sana katika Swahili na Simulizi. Leo tupo na historia ya asili ya hip hop.
Great. I could record it.
Hip hop ni aina ya muziki unaoelezea aina ya usanii na utamaduni uliotokana na jamii ya Wamarekani weusi na Walatino kunako miaka ya 1970 katika kitongoji cha Bronx mjini New York. Lakini ikumbukwe kwamba hip hop ni zaidi ya muziki. Hii ni kwa sababu muziki ni sehemu tu ya hip hop na hip hop yenyewe ni utamaduni na aina ya maisha yenye misingi yake thabiti. Kama ilivyo kawaida ya kila utamaduni kuwa na chimbuko lake, vivyo hivyo hip hop ina chimbuko lake pia. Clive Campbell maarufu kama DJ Kool ndiye mwasisi wa utamaduni huu ambaye asili yake ni Jamaika. Alikuwa anapenda sana miondoko ya muziki wa Kimarekani aliyokuwa akipiga na kuisikiliza tangu akiwa Jamaika. Mnamo mwishoni mwa miaka ya 1960, manju huyu ama DJ alihamia Marekani katika mji wa New York ambako alijitahidi kubadili mitindo yake ya maisha ili kuendana na Wamarekani, maana alikuwa anapenda mitindo yao hasa ya muziki. Miaka ya 1970, Manju Kool Herc akiwa akiishi katika kitongoji cha Bronx alianza shughuli zake za umanju, yani DJ, ambako alikuwa akipiga miondoko tofauti kabisa na iliyowakosha wengi. Alikuwa akipiga midundo mizito ya muziki huku kila aliyeingia ukumbini alilazimika kulipia senti 25 kwa jinsia ya kike na senti 50 kwa jinsia ya kiume kama kiingilio. Upigaji wake ukakua na kuwa maarufu kiasi cha kuwa kama utamaduni wa kitongoji hicho. Baada ya manju huyu kukuza utamaduni huu miaka ya 1973, jina la hip hop likazaliwa. Hii ni baada ya miaka kadhaa ya ukuaji na ueneaji wa mtindo ule na kuwa mtindo rasmi wa maisha ulioitwa hip hop. Jina hili lina maana kubwa, pana umuhimu zaidi kama mtu atalifuatilia kiundani zaidi. Mfano, Manju Kool Herc alisema hip hop ni kemia ama chemistry iliyotoka Jamaika na kuangaza dunia nzima. Lakini swali la msingi la kujiuliza ni kwa nini hip hop ni utamaduni? Jibu ni kwamba ni utamaduni kwa sababu ni mtindo huru usio na ubaguzi na wenye utaratibu maalum wa kimaisha. Utamaduni huu hauna itikadi za kidini, kikabila, rangi, lugha wala taifa. Hapa tunajifunza kuwa watu wenye kutengeneza uhuru kwa kila mmoja wetu pasipo kujali imani wala kasoro zetu. Utamaduni wa hip hop unamruhusu mtu yeyote kujiunga pasipo kujali itikadi yake. Kuna sababu kuu saba zinazofanya hip hop kuwa utamaduni unaojitegemea. Namba 1 ni nguzo. Nguzo ni ile misingi mikuu ya utamaduni huu. Nguzo hizi ndizo zinazoshikilia na kutambulisha utamaduni huu duniani kote. Nguzo hizi pia ndizo zinazotofautisha utamaduni huu na tamaduni zingine zisizo na maana. Namba 2 ni sanaa. Ndani ya utamaduni huu kuna sanaa inayorithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Utamaduni una vielelezo vingi vya kisanaa kama wachenguaji, watu wa kughani mashairi yani MCs, uvunjaji na udundishaji yani DJs na uchoraji. Namba 3 ni imani. Kama ilivyo kwa tamaduni zingine, hip hop ina imani thabiti juu ya Mungu. Katika utamaduni wa hip hop inaaminika kuwa Mungu yupo na Mungu ni mmoja tu. Huu ndio msimamo wa utamaduni huu kiimani, unaruhusu mtu yeyote kuingia ili mradi anamwamini Mungu. Namba 4 ni elimu. Utamaduni unabebwa na elimu unaotolewa kwa maneno, yaani mashairi, mafundisho, maonyesho na vitendo, yani michoro ama machata mbalimbali yachorwayo ukutani na majukwani, uvunjaji na umanju. Elimu ni hulenga kumkomboa mwanadamu katika nyanja mbalimbali, hasa utumwa wa kifikra. Namba 5, mwelekeo. Utamaduni huu una uelekeo binafsi ambao ni kuona haki ikitendeka na usawa unakuwepo kwenye jamii baina ya tabaka moja na lingine. Humkumbusha kila mtu kutimiza wajibu wake katika nafasi yake, lakini pia hueleza matatizo na njia ya kuyatatua, na ndio maana watu wengi wanauona ni utamaduni wenye ulalamishi na kueleza matatizo daima. Namba 6 ni lugha. Utamaduni huu hauna lugha rasmi bali ina muundo wa kipekee ambao hutohoa maneno kutoka lugha sanifu na kuchanganya na maneno ya mtaani na kutoa lugha yenye kueleweka kwa kila mwanajamii. Namba 7, maadili.
Utamaduni huu huegemea zaidi katika maadili ya jamii kwa kuwa hip hop husadifu yaliyo kwenye jamii, hivyo hutunza na kuhifadhi maadili chanya ya jamii. Hizi ndizo sababu zinazoifanya hip hop kuwa ni utamaduni. Baadhi ya misingi ama nguzo za utamaduni huu ni kama zifuatazo. Ni kutokana na Afrika Bambaataa na DJ Kool kama waasisi wa muziki huu ama utamaduni huu wa hip hop. Namba 1 ni UMC. Huu ni uwezo wa kughani mashairi. Ufundi huu wa kughani ndio unatengeneza rap. Namba 2 ni umanju ama UDJ. Wakati mwingine huitwa udundishaji, ambao ni ufundi wa kupangilia midundo na kuleta tija kwa hadhira. Namba 3 ni uvunjaji. Huu ni mtindo wa uchezaji unaohusisha viungo vya mwili kuitikia midundo na kuweka uhai wa rapu. Namba 4, uchoraji, yani graphics. Hip hop inaambatana na michoro yenye maana tofauti tofauti kulingana na tafsiri, ila asilimia kubwa hulenga ukombozi. Namba 5, mdundo kinywa, yani beatboxing. Huu ni ufundi wa kutengeneza mdundo kwa kutumia kinywa. Namba 6 ni maarifa ama ufahamu, kwa Kiingereza knowledge. Ili kujiunga na utamaduni huu ni lazima uzingatie ufahamu ama maarifa utakayoyatoa kwa jamii husika. Lakini zaidi naomba tujifunze katika malengo makuu ya utamaduni huu ambayo ni kama yafuatayo. Namba 1 ni kukuza na kuendeleza harakati za ukombozi wa raia katika nyanja zote kama vile uchumi, siasa, jinsia na fikra. Kibongobongo tunaona watu kama kina Stamina, akina Roma, akina Neo Mitego wakijaribu kukomboa kifikra. Namba 2, kuelezea. Kutunza na kutangaza uhalisia, hasa maisha halisi ya mwanadamu, hivyo humkumbusha mwanadamu maisha yake halisi. Namba 3, kueneza na kukuza sanaa. Utamaduni huu hueneza na kukuza sanaa kupitia tanzu zake kama fasihi, uchoraji na muziki. Mwisho ni kukumbushe kwamba rap ni tofauti na hip hop. Kughani au rap ni ufundi wa kutengeneza mashairi yaliyo kwenye vipimo vya mistari 16 katika fremu ya muda ikiwa sambamba na beatboxing. Wakati hip hop ni mfumo wa utaratibu wa maisha, hivyo rap ni mtoto wa hip hop. Rap ni vile unavyojua, wakati hip hop ni vile unavyoishi. Kama hatubadiliki basi hatukui, na kama hatukui basi hatuishi. Karibuni sana katika Swahili na Simulizi. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu. Thank you.